Bwana, kama kawaida nipo na afisa hamasa au afisa habari wa klabu wa tawi la Simba Burudani ambayo inapatikana Arusha Makumira, lakini pia tunazungumza mengi kuhusiana na klabu ya soka ya Wekundu Msimbazi ambao wamesafiri kuelekea pale nchini Morocco na washawasili pale kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa fainali ya kwanza dhidi ya RS Berkane. Lakini pia kwa Morocco kule pia kuna wanachama pia wa tawi la Simba Burudani, lakini pia hata Afrika, lakini pia Tanzania kwa ujumla. Tutazungumza na afisa hamasa hapa namna ambavyo mambo yalivyo, lakini pia namna ambavyo tunazungumzia mechi hiyo na vitu vingine vingi. Bwana Jackson, habari yako bwana?
Bwana fresh, karibuni sana katika ofisi zetu. Kama unavyoona bana, tumetulia ofisini hapa, tunajadili mambo yetu ya Simba. So unajua safari hii hatuna jambo dogo. Tumejipanga 100%. Kwa hiyo karibuni sana ndugu zangu.
Bwana, asante sana. Kubwa zaidi ni Simba. Simba tumeona mmetafuna viporo vyote vimemalizika, mjapoteza alama hata moja. Lakini pia sasa hivi mnaenda kwenye mchezo wa fainali dhidi ya RS Berkane. Kwanza kabisa ni mechi ambayo itakuwa aina gani?
Mechi itakuwa ni ngumu. Yaani katika mechi ambazo ni ngumu ni hii hapa ambayo tunaenda finali. Lakini kwa upande wetu tunachukulia kwa sababu ni mechi ambayo tushazoea mechi nyingi sana. Kwa sababu tushakutana na mechi ngumu. Tushacheza mechi, tushacheza na Al Masry juzi tu hapa. Ushaelewa, ilikuwa ni mechi ngumu. Tulicheza na Constantine Algeria, ilikuwa ni mechi ngumu. Tumeshacheza na Waarabu wote, yani tumecheza mpaka na huyu mwenzetu wa nani Wydad Casablanca pale nyumbani kwake, ilikuwa ni mechi ngumu sana, mechi mpaka tukaenda penalty. Kwa hiyo kwetu sisi mechi ni mechi ambayo ni ya kawaida, tunaenda pale uwanjani kwa ajili ya kupambania nembo ya Simba.
Bwana sawa. Na vipi performance ya baadhi ya wachezaji ambao tumeziona kwenye mechi za viporo zinakuridhisha kwa namna gani kuelekea mechi hiyo? Unazungumza kina Joshua Budo Mutale, lakini pia Okejepha na wachezaji wengine ambao walipata nafasi ambao walikuwa hawapatagi nafasi.
Unajua ndugu mwandishi, kidogo Simba ina wachezaji wengi sana sana. Yaani sisi ukizingatia benchi la ufundi wana wachezaji wengi pale Simba, kwa sababu na kuzingatia sasa hivi unampumzisha Yusuf Kagoma, unacheza bato pale, unamchezesha Ngoma na Okejepha, wana perform vizuri, timu inapata matokeo uwanjani. Why kwa nini kushinda Morocco kapata wachezaji wengi kufanya rotation vile kama vile? Kwa hiyo sisi tunashukuru performance ya Okejepha tumeiona, performance ya kile nani Budo Joshua ni nzuri, ana morali, anakaba, anacheza. Yaani vitu kama hivyo kwenye Simba ni vitu ambavyo tulikuwa tunavitaka sisi. Kwa sababu ukizingatia performance ya mchezaji mmoja mmoja wanakupa kitu kama timu. Sio, unaelewa vizuri? Unaona mechi kama ya juzi ya Simba na KMC, unaona ile bao la pili. Joshua Mutale ananyang'anya mpira, anaenda kunyang'anya mpira, anampa pass. Anampa pass Steven Desse Mukwala. Mukwala anamalizia anafunga goli. Ndio kitu ambacho tunakitaka Simba. Ndio maana sisi tukati tunamsajili Joshua Mutale kuja pale Simba, tulitaka vitu kama hivi. Yaani sisi mchezaji ambaye tunamjua sasa hivi Joshua Mutale, sasa hivi ndio tunaanza kumjua sasa. Sio ile mwanzo ambapo alikuwa anakuja alikuwa bado hajui mazingira ya Tanzania yakoje hivi inaendaje. Kwa hiyo sasa hivi unaona sasa hivi amesha copy tayari. Unaona ashakopi tayari Simba anataka kucheza vipi, wanataka nini. Ndio maana sasa hivi ukiangalia Joshua Mutale anacheza kitimu, anacheza, anakaba, anatoa assist, anafanya hivi. Ni mchezaji ambao sasa kwa wakati nani msemaji wetu wakati anasajiliwa pale Simba akwambia huyu mchezaji ana speed. Yaani ukisikia SGR ndio huyu. Kwa hiyo ndio kitu sisi wakati tunamtaka kama Joshua Mutale akifanya kwenye Simba yetu.
Na kuelekea fainali sasa dhidi ya Berkane, imeshawasili pale Morocco, lakini pia ni kipi ambacho Fadlu akifanye ili kuweza kuhakikisha kwamba pale Morocco bwana mnapata matokeo mazuri, lakini pia mkija Dar es Salaam mnakuja kumaliza tu shughuli?
Hapa kwa kuzungumza zaidi kwa upana zaidi, kwa sababu sasa hivi ukizingatia kocha wetu ana mapana mengi sana ya wachezaji. Yeye mwenyewe ndo ana rotate kikosi kwamba kikosi kitaanza hivi, kitacheza hivi, kitafanya hivi. Kwa hiyo kuhusu swala la kuingia uwanjani, tumwachie jukumu hilo mwalimu wetu Fadlu, atafanya yeye mwenyewe anavyoweza kama taaluma yake. Lakini kama sisi mashabiki tukae chini na kuiombea timu yetu ili iweze kupata ushindi, angalau tupate goli la ugenini au tutoke sare. Tunajua sisi tukitoka sare kule hapa kwa Mkapa tunamnyoa mtu na kwa panga. Yaani ukisikia Yesu tunamnyoa mtu kwa panga ndio siku ya tarehe 25. Yaani siku hiyo Mwarabu atabaki salama. Kwa hiyo tunachoomba Mwenyezi Mungu, kitu cha kwanza twende kule Morocco tukapambane tunavyoweza kama wachezaji, benchi la ufundi, wazee ambao tumeenda nao pale, wazee wetu wa Mzee Dalali wapige dua sana. Najua mechi hiyo mzee, hiyo mechi hiyo kama Simba atacheza mechi hiyo aturuhusu magoli mawili kuendelea, bro, mtu atakufa nyingi Benjamin Mkapa.
Na tuliona kuanzia mwanzo kabisa ile hatua ya playoff dhidi ya Al Ahli Tripoli, lakini pia makundi pale mpaka hapa ambapo mmefika. Mmepoteza mechi mbili tu, mmepoteza dhidi ya klabu soka ya Constantine pamoja na Al Masry. Lakini pia mlitoa sare dhidi ya klabu soka ya Tripoli, mkatoa sare dhidi ya klabu soka ya Bravos. Mmeonekana kuwa bora zaidi kwa msimu huu hapa. Nini siri ya mafanikio kama mashabiki wa Simba mmekiona pale kwenye klabu yenu ya Simba?
Unajua ukisema msimu huu tunaweza tukasema tusiseme msimu huu tu, kwa sababu Simba imejitengeneza misimu mingi sana huko nyuma, lakini performance ya miaka hii, yani mwaka huu sasa hivi Simba inaenda kumaliza ngwe ya lala salama, kumaliza ligi yetu ya Tanzania bara. Simba ni bora sana. Yaani Simba sisi, kwa sababu sisi tunaiona kila siku hapa. Ushaenda vizuri, lakini Simba ambayo sisi tunaijua sisi, ambao unaiona sasa hivi inapambana, hii uwezo ambao anauonyesha kwenye michuano ya kimataifa, uwezo ambao anaonyesha kwenye ligi, ni kwamba viongozi wetu wamekaa chini, wamefanya usajili bora msimu huu, na usajili huu umetulipa. Kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa usajili ambao umeingia msimu huu wote una rotate vizuri. Ushaona vizuri? Mechi ambayo ilikuwa ni tough sana, mechi hiyo ilikuwa ni Al Tripoli, Libya. Wewe mwenyewe uliona mashabiki walihimiza sana ili tufungwe, lakini Simba walicheza vizuri sana sana. Yaani pale katikati alikuwa Yusuf Kagoma na Fabrice Ngoma Rwamba. Mtu alikuwa piti. Ushaona vizuri? Alafu kwenye kuna kuta Yeriko. Sio vizuri? Che Malone Fondoh yuko na bwana mdogo Hamza. Wamepiga kazi nzuri sana na Simba tukaondoka pale matokeo bila bila. Na matokeo haya tunayataka kule Morocco. Yaani matokeo ambayo tuliyapata Libya tunataka Morocco. Mwenyezi Mungu akitusaidia tukapata hata goli moja tutashukuru. Ila angalau tupate goli ugenini au tuondoke bila bila. Benjamin Mkapa, tanuru la moto pale siku hiyo watu wataamini macho yao.
Na nyie kama Simba Burudani, hiyo mechi itachezwa majira ya saa 4 kamili za usiku. Nyie mtaichekia mechi maeneo gani? Maana nyie ni tawi kubwa, lakini pia mna wanachama wengi kweli kweli. Ni wapi ambapo mtacheki mechi kwa pamoja ili kuweza kuhakikisha kwamba mnatoa hamasa mkiwa huko Tanzania?
Ya, sisi tuna mpango mkubwa sana, tuna mpango mkakati kama taasisi ya Simba Burudani na mwenyekiti wetu akiwepo pia. Mwenyekiti wetu anafanya taratibu zote kufunga big screen pale kwenye eneo letu la tawi pale Makumira, ili watu wa pale Maji ya Chai, Usa, maeneo ya Tengeru waweze kushuhudia mechi pale. Na pia pale mjini kati tuna mpango wa kufunga big screen. Mwenyezi Mungu hapa maeneo ya stendi kubwa, stendi ndogo, tuna mpango tujiorganize tufunge big screen angalau stendi ndogo au stendi kubwa, ili mashabiki wa hapa mjini tukae kwa pamoja tunaangalia mechi siku hiyo.
Hapa town hapa.
Kama alivyosema msemaji wetu kwamba atafunga big screen siku hiyo pale sijui nani za KM pale. Na sisi tuna mpango huo pale ambao watu ambao wako Mausa, Maji ya Chai, sijui hapa Reganga, Katiti, wote wakutane pale kushuhudia Simba saa 4 usiku.
Yanga, Ilala huko.
Na sisi ambao tuko mjini tutaangalizia Simba hapa stendi ndogo, utafunga big screen hapo.
Maana pale stendi ndogo naona kuna tawi fulani hivi kama la Simba Burudani. Ukiachana ile Simba Burudani ambayo ipo Makumira kule, lakini kuna tawi fulani hivi kubwa kweli kweli hapo stendi ndogo.
Unajua Simba Burudani tuna tawi mama ambalo liko pale Makumira, lakini tawi jingine ambalo tunalo tawi la pili ambao mashabiki wa hapa wanachama wa hapa mjini tunakutana pale stendi ndogo. Kwa hiyo sisi pale stendi ndogo tumejipanga vyema vyema, yani siku hiyo siku ya saa 4 usiku tafunga pale screen, mashabiki wote wote, nasisitiza hii ndugu mwandishi, mashabiki wote ambao unajua naipenda Simba, siku hiyo siku ya mechi tuonane pale. Nadhani watafurahia vibe ambayo itakuwa pale. Tuna vibe, sio tuna shughuli ndogo siku hiyo. Tuna vibe la kutosha. Kwa hiyo nahakikisha tu siku hiyo ya tarehe 17. Aisee, njoo nione msemaji wa Simba. Utanikuta pale stendi ndogo. Tukaungane, tushabikie Simba, tuipige dua, tuiombee na imani tutashinda.
Na vipi safari yenu sasa ipo vipi mara baada ya mechi ya Jumamosi? Itakuwa ni maandalizi ya mechi ya tarehe 25. Vipi maandalizi yako vipi mpaka sasa hivi ya safari? Nasikia kwamba kulikuwa na kosta zaidi ya 10 ambazo Simba Burudani imeshaziweka bayana.
Mpaka sasa hivi ndugu mwandishi, tunavyozungumza mpaka sasa hivi, kosa zimebaki hizi mbili tu.
Mbili.
Ili zitamaliza tayari.
Kwa hiyo nane zishajaa zote hizo.
Kwa hiyo nachosisitiza, mtu asisubiri yuko nyumbani amelala, anasubiri Simba ipate matokeo ugenini ndio aje kutafuta usafiri wa kwenda Dar es Salaam. Jamani, nasisitiza, endapo kama hujatafuta usafiri mapema, isikafika hiyo siku tushafunga magari 10 na wewe unataka kwenda, sasa tushafunga listi, hatutaka nini usumbufu. Kwa hiyo tunachotaka sasa hivi, ulipie nauli yako mapema, Kwenye lipa namba yetu. Ukishalipia lipa namba, ukishalipia nani nauli yako, utapata utaratibu mzima wa safari. Na siku hiyo kuondoka, tutaondoka hapa saa 7 mchana. Kama ilivyo ada, saa 7 mchana.
Mapema
Tunaingia Dar es Salaam, tunapumzika, tunalala.
na relax.
Tuna relax, wana finali, tunalala, tunapumzika.
Wana finance pia.
Baada ya kupumzika sasa, mchana saa 6 saa 7 tunaelekea uwanjani. Hapo ushakunywa supu. Unajua ukilala pale, tuna hoteli yetu ya nyota 3 pale maeneo ya Mbezi, nyota 3 pale.
Kwa hiyo mkitoka hapa mnafika Mbezi moja kwa moja.
Tukitoka hapa safari moja kwa moja mpaka Mbezi. Mwana Simba burudani. Yaani ukishasikia Simba burudani, ni Simba burudani, kuna burudani ndani yake, kuna vitu na enjoy kwa Simba burudani. Kwa hiyo tukifika Dar es Salaam pale tutapiga zetu supu asubuhi, tukishamaliza wanapumzika wamepumzika huko, ukishamaliza unaenda kwenye swimming unaogelea, ukishaogelea kidogo na refresh mind kidogo hapo nje unapigwa na upepo. Unajua pale Mbezi pale hamna joto. Mbezi hamna joto. Pale ni mwendo wa kufeel upepo mzuri. Ukishaenda vizuri. Baada hapo tutaelekea uwanjani kuipeperusha bendera ya Simba. Simba ikichukua bingwa wa kombe la Federation Cup. Siku hiyo hata waamini macho yao. Na kuna watu nasikia sasa wanazungumza sasa ni Waarabu weusi. Hii inarudia tena. Kuna watu sasa wanajiita Waarabu weusi.
Kuna Arabu koko.
Siku hiyo Simba wachukua ubingwa, wasije kujiita Waarabu wa Tanzania. Hatutaki. Wasije kujiita kwamba sisi ni Watanzania. Maana watu wakishafungwa wale Waarabu wakishafungwa, wao wanasema ni Watanzania. Hatutaki Watanzania. Kama ni Mtanzania kweli, wewe ni mzalendo. Wewe ni Mtanzania na ni mzalendo, unaipenda Simba. Unaipenda Simba. Ni kipindi cha kuungana kwa pamoja na kuiombea Simba ichukue ushindi Morocco. Ila kama wewe sio Mtanzania au wewe ni Mtanzania ambao unajidai kwamba wewe ni Mwarabu mweusi, Simba anachukua ubingwa Confederation Cup. Oa. Kwanza msemaji akishasema hataki mtu yeyote aje amevaa jezi ya njano au ya kijani. Pale uwanja jezi nyekundu tu.
Jezi nyekundu na nyeupe.
Amesema hata kama mimi singi nayo.
Kwa hiyo hii hapo ingine.
Mimi ninachokifanya mimi, hii nakufanyia kufanya matembezi yangu tu hapa na pale. Ila siku ya uwanjani nataka nivae suti nyeusi, suti nyekundu.
Unavaa suti nyekundu.
Suti nyekundu. Akasema kama una jezi nyekundu, vaa suti nyekundu. Mimi nitavaa suti nyekundu, tai yangu nyekundu, suti yangu nyekundu, kiatu changu chekundu, naingia pale nikiwa mwekundu.
Kila kitu.
Ili Mwarabu akifika pale akiniona, anasema Tanzania wamejipanga. Yaani anasema Tanzania wamejipanga.
Umejipanga.
Ama mashabiki sijui kuona wametokea wapi hapa? Sisi ndio Watanzania, sisi ndio wazalendo, sisi ndio wapenda timu, sisi ndio wafia timu. Kwa siku hiyo ndio tunaonyesha ubaya ubwela.
Bwana, tulisikia sikia Mpanzu kwamba sijui yupo kwa mkopo miezi 6, kuna baadhi ya timu ambayo ishamsajili. Hizi tetesi tetesi unazizungumziaje bwana kwamba Mpanzu eti yupo kwa mkopo pale wa miezi 6 kwanza?
Unajua wale jamaa wanajitekenya afu wanajicheka wenyewe. Wale jamaa yaani wanajitekenya alafu wanajicheka wenyewe. Kaka, katika big club Tanzania, klabu ambayo inaendesha mambo yake kimkakati zaidi na kisomi zaidi ni Simba Sports Club. Hakuna timu yenye wasomi weledi kama Simba, hakuna. Hakuna. Leo hii tunavyozungumza, mchezaji atolewe Kongo aje Tanzania alafu mkopo miezi 6 ni kitu ambacho hakiwezekani. Hicho kitu hakiwezekani. Narudia tena ndugu mwandishi, hichi kitu hakitokaa kifanyaje kiwezekane.
Uwezekano
Simba ina weledi mkubwa sana. Mpanzu ameleta pale Simba mkataba miaka hiyo.
miwili.
Mkataba miaka hiyo.
Miwili.
Mshahara sasa. Mshahara unalipa pale Simba. Utopolo wanajiunga wachezaji hao.
Wawili.
Stefan Aziz Ki na Pacome ndio mshahara wa Wadia Mpanzu pale Simba. Afe na njaa kule. Akateseke kule. Akateseke kule. Simba imejizatiti, Simba ni viongozi imara, Simba ni viongozi imara kuanzia kila sekta ya Simba unazozungumza wewe. Kwa hiyo Simba haiwezi kufanya propaganda za kijinga kama zile. Simba haiwezi kuleta mchezaji kutoka Kongo, akatoka sijui ameenda nani, ameenda Genki, amekuja Tanzania, anaangalia mazingira yalivyo mazuri. Simba ni brand kubwa, Simba ni klabu kubwa, yuko finali CAF nani Confederation Cup, anapambana finali kuchukua ubingwa, alafu akacheza na timu ambayo anacheza na Namungo kweli. Akapambana na Namungo kweli. Hataki hizo biashara. Yule mchezaji mkubwa. Mchezaji mkubwa sana yule.
Bwana sawa, lakini msemaji wao pia jana baada ya kushinda mbele ya Namungo akasema kwamba Simba wachezaji wengi wanafunga magoli ya mchongo mchongo, magoli ya kutenga sijui nini. Hii unaizungumziaje pia?
Ndugu mwandishi, nikuulize kitu kimoja. Uliangalia mechi ya jana? Mechi ya jana uliona?
Niliangalia.
Uliona? Uliona mechi ya jana? Namungo na upinzani?
Namungo ni kama vile maji ya jioni.
Ile goli la tatu aliyofunga uliona? Hivi kweli kosa kupigwa vile kipa anafanya hivi anamwachia na nini Max Nzengeli afunge?
Yule kipa unavyomjua wewe ndio kipa yule jana alicheza vile.
Na imani
Ile familia sisi tunapambana kwa nguvu zetu. Yaani ukisikia mtoto wa kambo kwenye ligi ni Simba. Simba anapambana kwa jasho lake, anapambana kwa jinsi anavyoweza yeye. Angalia mechi ya Mashujaa jinsi tulivyocheza. Tumepambana kwa jasho kubwa sana, tumetumia nguvu nyingi sana. Unaona vizuri? Angalia mechi ya JKT, Simba ametumia nguvu kubwa sana kupata goli. Ushaona vizuri? Angalia mechi ya na Pamba Jiji. Simba amepambana jinsi anavyoweza mpaka kupata magoli. Angalia mechi ya juzi hapa KMC. Tumeongoza first half, tuongoza goli moja, lakini Simba karudi akacheza akapambana. Alafu mtu anakuambia eti Simba anapata magoli ya mchongo. Lazima, yani ukizuia Simba atakuposesi. Simba ataforce tu, atapata penalty na atakufunga. Kwani tukuulize kitu ndugu mwandishi, penalty zipo kwenye mpira?
zipo
Si zipo? Sasa zimewekwa za nini? Ukifosiwa lazima utoe penalty tu. Na Simba uwezo nao. Yaani ukimtangulia tu atakuprocess. Wewe zuia anavyoweza. Simba hata ukizuia na makuti, hata uzuie su na matofali, atafungua tu. Yaani atakufungua na atapata goli. Ndio kitu ambacho kinafanyika Simba. Wao wanatia mkono kwenye mechi zetu. Unaona vizuri? Si mechi kila mtu tunacheza, wanatia mkono. Kweli tuwatie mkono ili waweke pesa nyingi kwa ajili ya kutufunga sisi ni kitu ambacho hakiwezekani. Simba ni mama ni mtoto wa kambo. Kwa hiyo anapambana vile kadri ya uwezo wake kupata matokeo kwa ajili ya kujizatiti kuweka vizuri mechi ya finali. Na ndio maana sasa hivi nakwambia kitu moja. Sisi mechi ambayo tumecheza imetusaidia. Zimetusaidia, zinatuimarisha. Mwana sisi tubeki, sisi tunapambana kwa uwezo wetu. Lakini sasa hivi tunaenda Morocco. Ushaona vizuri? Tunaenda kupambana kama mtoto wa kambo. Tunapambana na Mama Samia. Ushaona kwa ajili ya kupeperusha vyema bendera ya Tanzania. Mama mwenyewe afurahi kwa sababu wenzetu wameenda kule, wameenda kutalii tu, wamekuja na medali. Sisi hatutaki medali. Sisi tunataka ubingwa. Na medali zenyewe sio zile shangwe za siku ile. Sisi hatutaki.
bwana. Sawa. Na kwa kumalizia kabisa, walisema kwamba hawachezi mechi ya dabi ambayo ilipangwa tarehe, wakasema kwamba hawachezi. Hii hapa hawachezi na wameongeza kwamba hatuchezi ng'o. Hii imekaa vipi?
Hiyo bana watajua wenyewe. Mimi sasa kuzungumzia hilo swala kwamba wacheze wasicheze watajua wenyewe. Sisi tunachokizungumzia sasa hivi hapa, ndugu mwandishi, tunazungumzia Finali Confederation Cup. Tunazungumzia nini?
Fainali.
Finali Confederation Cup. Ndio maana msemaji wetu kasema tusizungumzie masuala ya ligi, si hatuhusu. Sisi tunazungumzia RS Berkane. Tunampambana naye vipi? Tunaforce vipi kumfungua ngome hizo kumfunga? Na uwezo wetu nao kaka. Elie Mpanzu anaweza kufungua ngome ile ya RS Berkane. Joshua Mutale ana uwezo huo wa kufungua ngome. Ushaona vizuri? Kibeni si uwezo anao. Fabrice Ngoma uwezo anao kupiga pasi ikapenya na wakafungwa wale Waarabu. Ndio tuanze kuzungumzia sasa hivi. Masuala sio ya ligi tuachane nayo. Tuzungumzie mechi za kimataifa, mechi iliyobaki ya kimataifa, mechi ambayo ni nguvu tunakopeleka pale, mechi ya finali. Ndio tuanze kuzungumzia sasa hivi. Kwa ndugu mwandishi, masuala sio ya ligi, masuala sio ya wachezo, wao wakabishana wao na Namungo na KMC, wakabishana na Prison. Hatuzungumzi na watu wa hivyo sisi. Hatutaki. Sisi tunazungumza Kiarabu. Tunazungumza Kiarabu, Kifaransa. Doza bie, doza bie. Ndio kitu Kikongo tunachanganya kidogo kwa maana kina Mpanzu ndugu zetu. Ndio kitu tunazungumzia sisi. Ushaona vizuri? Ndio kitu sisi tunazungumza Kifaransa, tunazungumza Kiarabu. Hatuzungumzi sisi masuala si doza bie, yani bie kidogo ambayo tumetokea kwa wenzetu kina Mpanzu ndio tunachanganya mambo.
Nazungumza doza bie.
Ushaona vizuri? Doza bie, doza bie. Ushaona ndio hizo tunazungumza. Kwa hiyo masuala ya sijui ligi sio wazungumze na kina Namungo, wazungumze na kina Prison huko Mbeya huko, wazungumze sijui hao wazungumze kwa wao. Sasa tunazungumza na RS Berkane. Mechi hiyo kaka, mechi hiyo kama Mwenyezi Mungu tukiamka salama, Kibu akaamka salama, Elie Mpanzu akaamka salama, Joshua Mutale Budo akaamka salama. Sio vizuri? Mohamed Hussein akaamka salama, Shomari Kapombe akaamka salama, Fabrice Ngoma Ruamba, Yusuf Kagoma akaamka salama. Tunamwomba pia kipa wetu Musa Kamara Spida amke salama. Kaka, hiyo mechi utakuja kuniambia tarehe 25.
Bwana pamoja sana.
Tuko pamoja kaka. Karibu sana.
Asante.